Wapenzi wa muziki wa jazz na wale wanaonuia kuwa wanamuziki hivi karibuni walikusanyika katika ukumbi mmoja wa kijamii mjini Soweto nchini Afrika Kusini kumtazama mshindi wa tuzo ya American Grammy Wynton Marsalis na bendi yake ya wanachama 15 wakitumbuiza kabla ya hafla ya muziki wa bendi nchini humo. Marsalis na bendi yake waliwatumbuiza wanafunzi wa shule na kuwafundisha watazamaji kuhusu mambo ya kimsingi ya kucheza muziki wa jazz katika kikao cha kubadilishana mawazo.
Jazz teaches you to be yourself, and it gives you confidence, and it allows you to not be a person who is in the market.
Muziki wa jazz unafanya mtu ajichukulie jinsi alivyo na pia kumfanya mtu kutokuwa kama aliye katika eneo la soko. Unakuwezesha kuwa katika kundi kubwa zaidi na pia kukuwezesha kukomaa.
It allows you to be in a much larger group, and it also encourages you to maturity.
Muziki wa jazz haukufanyi kuonekana kama mtu anayetaka kuuza kitu.
Jazz does not look at you as if it's trying to sell something to you.
Unajaribu kukuambia kitu, kuwasiliana na wewe katika njia ya ukweli na wazi, na unajumuisha watu wengi.
It's trying to tell you something and communicate with you in a very honest and open way, and it includes many people.
Marsalis wa umri wa miaka 57 anapenda kuwafunza vijana kuhusu muziki wa jazz ili kukabiliana na jumbe za kupotosha, ikiwa ni pamoja na matumizi ya dawa za kulevya na kujihusisha na vitendo vya ngono vya mapema, maswala yaliyokithiri katika muziki wa kileo.
I heard so many elementary school bands, like early in the morning.
Nilisikia bendi nyingi za shule katika saa za asubuhi na mapema.
Sometimes I see a person come to me, you talk to our band, you know.
Wakati mwingine naona mtu ananijia na wito wa kuzungumza na wanachama wa bendi yake.
We meet at 6 o'clock. I mean, 6 o'clock. You know, I'm going to be in the club till 2:30.
Tunakutana saa 12, namaanisha saa 12, unaelewa?
But if you call me, I'm going to come.
Mimi huwa katika kilabu hadi saa 8, saa 8 na nusu, lakini wakiniita mimi huenda.
They will call me, somebody's mama or something, they call me 5:30.
Mtu huenda akaniita saa 11:30 kwenda katika shule yao.
Come to our school. And in the early years, I would call schools and ask them if they wanted music, especially the black schools.
Na katika miaka ya awali ningeenda shule na kuwauliza kama wanahitaji muziki, na wangesema la, hatuhitaji muziki.
They would know. We don't want the music. So I would talk to them and convince them they wanted music.
Kwa hivyo ningewashawishi kwamba wanahitaji muziki na ningekuja kuwafunza.
And I would come and do it. Then I became known for doing it. You got it. Hey, you see you? Yes, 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 yes.
Been listening to Wynton for a long time, so he's one of our jazz heroes.
Nimekuwa nikimsikiliza Wynton kwa muda mrefu. Ni mmoja kati ya mashujaa wetu wa muziki wa jazz.
So to finally see him face to face and be able to talk to him it's a mind-blowing experience.
Kwa hivyo kumuona ana kwa ana na kuzungumza naye ni tukio muhimu sana kwangu.
Jazz, I enjoy how free it is and like you have the freedom to express yourself.
Nafurahia muziki wa jazz na nafurahia jinsi ulivyo uhuru na jinsi ulivyo na uhuru wa kujieleza.
Like there's so much space to be you and put yourself into the music and the way you're playing.
Ni kama kuna nafasi kubwa ya kuwa mtu binafsi na kujiweka katika muziki na jinsi unavyoucheza.
And like there's so much complexity behind how you play, but then they still make it sound so simple, like when they reach that level of mastery.
Kuna mambo mengi katika jinsi ya kucheza muziki huo, lakini bado unakufanya ujisikie rahisi kama unavyofikia kiwango cha uweledi.